Zaidi ya watu 400 wamekamatwa nchini Afrika Kusini kwa matumizi ya tubako ikiwemo uuzaji na uvutaji wa sigara. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana na habari zetu, unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu, ukalike, ukatoa maoni yako na ukashare habari zetu, ili pale tu tunapomaliza kuziandaa basi uwe wa kwanza kuzipata popote pale ulipo. Mtazamaji wa ATV Africa, utakumbuka kwamba tangu kuzuka kwa ugonjwa wa coronavirus COVID-19, serikali ya Afrika Kusini ilipiga marufuku matumizi ya tumbako ikiwemo uvutaji wa sigara na uuzaji wa sigara. Hatua hiyo ilikuja baada ya wataalamu wa afya nchini Afrika Kusini kushauri kwamba matumizi ya tumbako ni hatari kwa wagonjwa wanaougua ugonjwa wa coronavirus COVID-19 kwa sababu moshi wa tumbako tayari umeshaathiri mapafu ya wagonjwa na ugonjwa wa coronavirus pia unashambulia mapafu. Hivyo wataalamu wa afya nchini Afrika Kusini waliishauri serikali kupiga marufuku matumizi ya tumbako na unywaji wa pombe ili kuweza kudhibiti ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Hata hivyo, hatua hiyo iliweza kuleta mzozo mkubwa baada ya wamiliki wa makampuni ya tumbako kukimbilia mahakamani na kuitaka mahakama iweze kutoa ufafanuzi wa namna gani ambavyo tumbako inaweza kumwathiri mgonjwa wa coronavirus COVID-19. Hata hivyo, kesi hiyo bado iko mahakamani na serikali ya Afrika Kusini imeendelea kuwa na msimamo wake kwamba matumizi ya tumbako ikiwemo uvutaji na uuzaji ni haramu na haitakiwi nchini humo. Hivyo watu zaidi ya 400 wameshakamatwa kwa matumizi ya uuzaji na uvutaji wa sigara huku pamoja na unywaji wa pombe na uuzaji wa pombe. Mtazamaji wa ATV Africa, utakumbuka kwamba hivi karibuni serikali ya Afrika Kusini mara tu baada ya kukataza matumizi ya tumbako, bidhaa ya tumbako ikiwemo sigara ziliweza kupanda, sigara na ugoro ziliweza kupanda na kuvuka kiwango ambacho kilikuwa kinatumika mwanzo. Awali nchini Afrika Kusini sigara moja ya bei ya juu zaidi ilikuwa ikiuzwa randi